Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Jina langu Asha Haji, sambamba na wenzangu Msalum Othman. Tunaye mkurugenzi hapa kama kawaida, Maalim Hassan Ibrahim, mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, na fundi wetu wa mitambo Shawal Mohamed Zam, bila kumsahau mpiga picha Ali Ami Hassan au unaweza kumita almaruf Ali Shah. Kwa kuanzia basi, msikilizaji, tupate kuelewa kwanza nini maana ya dhana ya dharau, Maalim Hassan?
Asante sana. Ukienda katika kamusi la Kiswahili BAKIZA, hili neno dharau wameelezea kama ni tabia ya mtu kutothamini kitu au mtu. Kwa hiyo kama mtu akiwa ana mdharau, hamthamini mtu, pengine anazungumza kampuuza, pengine katika jambo fulani ukaona yeye hana maana yoyote, hiyo ndo dharau. Na wakati mwingine tunadharau hadi vitu. Ango hii sitaki mie, tayari umedharau eh? Kitu hichi mimi sina shida nacho, umekidharau. Na tabia ya dharau tunaweza kuionyesha kwa binadamu sisi katika hali mbalimbali na tunatofautiana, lakini kila binadamu ana staili yake ya dharau, inategemea na personality yake tu, kwa maana ile tabia yake. Mfano, kuna kundi la mwanzo, hao dharau zao kwa kawaida huwa wanawa manake nyanyapaa wengine tu, kuonyesha kwamba hao hawana lolote na kuonyesha kwamba wao ndio wenye uwezo mkubwa katika kufanya jambo fulani. Ana nini yule? Unafikiria mimi nikiondoka hapa atafanya nani hapa? Umenifahamu? Manake anadharau wengine kwa kuonesha wengine hawezi kufanya jambo lolote. Kuna watu wengine wao hawanyanyapai wengine, dharau zao ni majisifu tu, lakini majisifu yao typically unaonesha kwamba huyu anaonesha kwamba yeye ndo bora zaidi kuliko mtu mwingine. Na hawa wakati mwingine wanaambatana na maneno ya matusi, kejeli, kuonesha kwamba wao wana uwezo fulani na wengine hawana. Lakini kuna kundi jingine la watu si wasemaji sana hao, lakini unaweza kumwambia kitu akakaa hivi vikimya. Wewe umekolea, unamzungumzisha, pengine yeye utakachomuuliza ndicho atakacho kijibu, hakupi mashirikiano yoyote. Lakini kuna kundi jingine wao hawana dharau, ila wanajidharau wao.
Kwa mfano
Yes, mi nishajijua, mi sina uwezo bana, mi mnyonge wa, mi sina hivi. Yani ana lose ile confidence.
Kila kitu yeye hawezi.
Sasa ile mara nyingi mtu si kujishusha, manake kuona kwamba ana lose ile self esteem, kujithamini mwenyewe anashindwa.
kujishusha ama
Sasa usipojithamini mwenyewe automatically utawaambia watu wengine pia na nyinyi msinithamini. Kwa hiyo ukijidharau wewe na watu wengine watakudharau.
dharau.
Ndio hiyo makundi mbalimbali ya watu.
Sawa. Kuna maneno mengi yanazungumzwa kwenye jamii au kuna kitu nataka kuongeza hapa, Asha?
Hapa naendelea.
Kuna tofauti ya dharau, jeuri na kiburi. Kuna watu utawasikia wanasema kuna dharau, kuna jeuri, kuna na kiburi. Hivi vitu viko tofauti.
Kiburi.
Naam, ni vitu tofauti, licha kwamba vina mnasaba mmoja, wazee wao ni mmoja, isipokuwa matumbo yako tofauti tofauti tu.
Ah, inawezekana baba mmoja mama tofauti.
Yes. Yes. Kwa mfano ukisema dharau ni hiyo, maanake mtu kutokithamini kitu au mtu. Sawa? Na dharau zinaweza zikafanyika hata non-verbal bila kusema. Mtu anaweza akapuuza kitu, basi ni dharau. Lakini jeuri inaambatana na kujibu ufedhuli.
Unajibu ndio jeuri.
Yes, na lazima ujibu ufedhuli. Kuna baadhi ya watu wanadhana potofu kuhusiana na ujeuri. Anapita hapa wala hasalimii. Mjeuri kama si mjeuri, dharau. Mtu mjeuri anaambatanisha na matumizi ya maneno ya kifedhuli, ndani yake mna ujuba. Ukimuuliza habari za asubuhi, kaulize kituo cha polisi. Manake huyo na hizo ndio zinaitwa jeuri.
Jeuri.
Leo ndio umekumbuka kunisalimia.
Na yes. Basi mke wangu leo nataka tukae tupange tupange. Ukishakuwa huna pesa ndo unataka kupanga na mie.
Unapanga na mimi.
Inawezekana iko kweli, lakini inawezekana, lakini matumizi ya maneno yako yanakuwa yanakirihisha.
Dongo hilo.
Hiyo ndo jeuri. Lakini ukisema kiburi, maana yake kutokubali kujishusha. You are superior, wewe ni bora na watu wengine wao si lolote sicho. Kwa utajikuta kwamba haya maneno kama ni synonyms, kwa maana yanafanana maana, yanafanana, lakini kiukweli yanatofautiana. Na mara nyingi jeuri inapatikana kwa wanawake kuliko hata wanaume, kwa sababu wanawake ni watu wa kusema moja, lakini vile vile ni watu ambao Mafriza yao hayagandishi unapowakera.
Jibu.
Ukimkera anapenda, hasa mkizoeana, lakini akiwa hajakuzoea anaweza asikwambie kitu. Mkizoeana anaweza akakupa lako mwenyewe ukablo. Na wako ambao ukizoeana usizoeana. Halo dada, karibu. Dadako baba mmoja mmoja, ukajibu maneno ya sasa, zile zinaitwa jeuri.
Jeuri.
Naam.
Tuangalie mtu, mimi na kipato na cheo. Je, kinaweza mtu kumpelekea dharau?
Kwanza kipato chenyewe na cheo chenyewe automatically hakijaekwa kwa maana mtu adharau. Kwa mfano umeteuliwa, hujateuliwa ili udharau, au kwa sababu una uwezo, Mungu hakukupa neema ili udharau. Lakini udharau ni tabia ya mtu binafsi. Wako baadhi ya watu wenye uwezo, maana yake wao wanahisi kwamba wamepata ule uwezo kwa uwezo wao binafsi na si kwa sababu labda kuna nguvu fulani za Mungu ama msaada za wengine. Anaweza akamdharau mtu kutokana na kipato chake. Lakini na cheo nacho ndo kabisa. Kuna style ya watu fulani inaita abusive jack leader. Maana ni sample ya viongozi katika mazungumzo yake ana uwezo kukukashifu chochote mbele ya yoyote na kusema mimi ndo nishasema, atakayesema atajijua. Maana sasa hicho kiburi, na kiburi ndani yake mna dharau, sio? Lakini wakati mwingine vile vile hicho hicho cheo inaweza kupelekea dharau, ukaitwa basi mkuu, nimekuja hapa saini, hapana, naenda kwenye kikao, saini tu kumtilia mwenzio tu,
Tilia tu dakika
Au kipindi kile tunapokea mshahara kwenye madirisha.
na pengine Ijumaa hiyo. Yes.
Wahasibu walikuwa kila siku wana dharura, ikifika ile karibu na mwisho wa mwezi, sasa ile nini?
Sasa ile manake tunasema inakuja katika dharau, lakini pia inakuja katika ubinafsi.
Sawa sawa.
Tare, pengine anafanya hivyo kwa interest zake, maslahi yake, zikibaki benki pengine kutakuwa kuna kitu kinaongezeka na atapata chochote. Au ili mradi muende tu mumpapatikie hivi. Au sio? Kwamba bwana pesa pesa kila mtu aende pale, oh, anajisikia. Kwa hiyo tabia wakati mwingine cheo kinaweza ikapelekea dharau.
Wapi mtoto anapozaliwa kwa mfano, baadaye ndo unakutana na jeuri na dharau na kiburi, anazipata wapi? Kwenye malezi, wapi skuli, anakocheza, wapi na nani anamfundisha hivi vitu?
Eneo la mwanzo, mtoto ukimwona ana jeuri, inawezekana ni swala zima la malezi yake. Watoto wengi waliolewa malezi ya kudekezwa, hujihisi wana nguvu, wana power, na wakati wengine hata naturally wanakuwa hawataki kutumwa. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna siku nyingine, yes, kuna siku unaweza kumpa maagizo asifanye, akadharau.
Kudekezwa.
Aidha kwamba nitafanya au akaanza kuvuta mdomo moja kwa moja. Si dharau. Lakini vile vile watu waliopitia malezi ya manguvu, malezi ya nguvu sana sana sana, au malezi ya matusi. Unajua kuna watoto wengine ili afanye wapaka we, mkachotea maji.
umtukane,
Yes. Na kwa sababu ndivyo ulivyomzoesha, si utaratibu. Ndivyo unahisi ukimtuma kwa lugha nyepesi ndo atakuwa hafanyi. Lakini ukweli ni kwamba watoto wanapendwa sana unapomtuma ama kumwagizishia ili asiwe dharau. Tanguliza, mwanangu Salum, mtoto mzuri, kanichotee maji. Mwanangu nani kanifanyia hivi, ana proud. Lakini we paka we, utamwita mwanzo unaweza kumwambia Salum, kachotee maji, anatulia hivi hivi kwa sababu kishazoea.
Kwa siku anakuta paka wewe.
Au unaweza kumwambia taratibu, kanichotee maji, lakini kwa vile umezoea lugha ya ukali hatoenda mpaka umwite wewe, we kunguru, kanichotee maji. Lakini ukimzoesha kwa lugha ya utaratibu mtoto toka yuko mdogo atazoea, hutakuwa unatumia nguvu. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa na dharau kwa sababu tu walizoea toka udogoni mwao, ili wafanye jambo lazima washurutishwe kwa maneno au kwa adhabu.
Tusaidie hapo, huyu mtoto kwa bahati mbaya ameathirika na hilo dharau katika umri mdogo, tuseme labda miaka 10, 10 na ngapi, tunamtengeneza vipi huyu?
Namna ya kumdharau wakati mwingine miaka 13, 14 tayari,
Ya kumtengeneza yani.
kumtengeneza,
ya kumtengeneza ni kumwambia tu, namuita mara kwa mara, mwanangu, utakuwa mkubwa na utakuwa na watoto wako, ukinidharau mimi na utadharaulika. Lakini mwanangu, mimi nafanya hiki na hiki kwa ajili yako, kwani unanidharau? Ukinidharau wewe, nani atanipenda mwanangu? Miaka 13, 15 tayari zile akili zake hilo moja. Lakini wakati mwingine watoto wanaweza kuwa wadharau kumweka mbali. Siku gani wewe uliomwita mtoto wako ukazungumza naye? Watu wanahisi kwamba kishakuwa mtoto wangu maana automatically atakuwa na tabia, atatuona sisi. Na siku gani wakati mwingine mtoto wako kuna siku angalau ukamuite leo twende sehemu fulani, huku mnazungumza, mnapanga, unamuuliza, Atakuwa automatically hadharau. Na wakati mwingine kuna walezi hatuelezi wazi tunataka nini kwa watoto wetu.
Kuna
Mtoto ana tatizo, subiri Mr. Salum, ana tatizo, wewe unamshika, una adabu wewe, wewe hivi. Lakini uliwahi kumuita na kumwambia ni nini unapenda? Lakini wakati mwingine tunajifunika shuka wakati kushakucha. Kipindi chote tumewaacha watoto. Lakini kipindi kishakuwa mechua 15, 16 ndo pale tunataka tuwabadilishe.
Natumia nguvu.
Psychologically mabadiliko ya mtoto yanabadilishwa kuanzia toka yuko mdogo na kukua kwake.
Kwa pale ushampoteza.
Lakini mwisho unaweza kumbadilisha mtoto pindipo na wewe ukiwa huna tabia hiyo ya dharau. Mfano, mama nataka kitu fulani, subiri kama kipo kile kitu, au unauliza swali, mama kwani yule pale nani eh? Ah, sitaki ujinga wako mie. Umeelewa vizuri eh?
Kosa.
Nawe hili ni kosa kubwa. Mtoto akikuuliza mjibu kama una uwezo kujibu. Kama ni utawaambia baadaye. Lakini sitaki upumbavu wako, wewe usikuuliza maswali. Mtoto kaja anacheza kwa mama, na heshima umbo kama chawa. Amkumbatie nani? Akimkumbatia huko naye karibu, ndio utapata kuimpact kile kitu unachokitaka.
Kitaka
Afrika mara nyingi tunahisi style nzuri ya kuleana, ya kuongozana ni ukale
ukali ukali.
Mkwaju, mkwaju.
ukale, Ndio ina reflect cheo cha mtu. Mimi mama, mimi baba, mimi dada, mimi kiongozi. Manake ili niwe smart lazima niwe mkali.
Kuna kitu kidogo Asha, kabla mjenda kwenye hilo swali, sijui kama itakuwa nje mada.
Aha, kuna
Kuna wale watoto ambao wakicheza na watoto wenzao yanaulizana tu, nani yupo katika wanaocheza? Yeye leo yupo. Mzazi anatoka anaondosha mwanawe. Yaani kuna mtoto akija huyu anadunda wenziwe tu huyo. Huyo anakuwaje?
Hii kuna tabia mbalimbali. Either na yeye anadundwa sana ndani.
Okay.
Yes, ndani inawezekana naye mwenyewe anadundwa.
Yaani wazazi wanatoka wanaondosha watoto wao kwa huyu mtoto.
Yes, au deko. Kwa sababu mtu kakirana na mwenziwe kidogo tu, unampiga mwanangu chocho chocho, salu, na mpige. Kwa mtoto anaona kumbe mtu akikosea
Na
Naye
umtwange tu.
tit for tat.
Shenifahamu eh?
Ehe, haya. Mwalimu Hassan, kuna baadhi ya watu huambiwa na dharau, lakini ukimwangalia kiuhalisia ni mpole, hawana dharau, na hili unalizungumzia wako wakimya sana.
Yes, hii ipo. Kuna watu wa kimya wapole kama Asha Haji. Lakini mara nyingi anamdharau kama nini? Akishakupita hapa, salamu alaykum, alaykum salamu, ndio basi.
Basi
Hapana. Wako baadhi ya watu makini katika maisha yao. Na umakini wao hawajui neno hili nikilitamka atalipokea vipi, litasambazwa vipi. Si kama dharau, lakini ana watu wake maalum wa kuzungumza nao. Na mwanadamu muungwana anakuwa anatakiwa awe msikilizaji zaidi kuliko hata msemaji zaidi. Na mwanadamu hatakiwi awe ropa ropa. Ukiwa ropa ropa sometime unawafanya watu wajue udhaifu wako wewe. Na huo huo udhaifu wako ndio utakaotumiwa kukuchafua ama kukuharibia. Umeelewa vizuri? Na jamii hii ina mitazamo mibaya sana kuhusiana na swala la dharau. Kwa mfano, watu wa wapole wanaonekana dharau, lakini si dharau. Umeelewa vizuri? Kuna labda hata hizi jinsia zetu, kuna tabia za kijinsia automatically ukiziona jua hizi ni za kike na hizi ni za kiume, lakini si dharau. Mfano, mwanamke wakati mwingine unaweza unazungumza naye vizuri kama kawaida katika ndoa, lakini siku utakayoona unaenda salamu alaikum, umeitikiwa kwa huko alaikum salam, au akafanya kama hajasikia, hiyo ni ishara kwamba kuna something wrong.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe kama mwanamume usimwambie maswali umenidharau, simwambie kitu mimi. Ukitulia vipi? Mbona biashara leo umekuja naona umekasirika kasirika, kuna nini? Hebu niambie wewe ndo mumeo mimi bwana, niambie. Wewe nimekuagizishia hichi, umfanyie hichi, hujafanya, ndio umenifanyia nini bwana wewe? Unampa reason, nimefanya hivi kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo sometime wanawake kununa kwao si dharau. Wanaonyesha sign ya jambo kama wewe uulize, na wengine wanataka attention tu, akuoneshe kama leo kafanya kazi nyingi, kachoka, kanuna vipi? Mmefua maguo hapo na msuruali wako mmoja sijui umeutia nini? Mweusi! Roho yake itakatari isharidhiki. That's women. Lakini na mwanamume naye kuna tabia zetu tunazofanya si dharau. Kwa mfano, kitendo cha mwanamume labda kukaa, kuna siku anarudi kazini akakaa tu, kweli yuko katika nyumba, kuna muda akakaa kimya tu hivi, na mara nyingi saa hiyo inaonyesha sign, either kavurugwa kazini au hana pesa.
anakaa kimya.
Kwa hiyo atakaa. Kwa hiyo mwanamke sasa, bwana huyu dharau, muulize vipi mwanangu, kwema kwema kwema. Basi baadaye kuna mpya, kuna mpya, basi naendelea na kazi yangu. Akishakutulia, akishakuvuta pumzi tu, Via haya bwana, kuna leo uko kazini bwana, mmefanywa hichi na atafunguka mwenyewe.
Mwenyewe.
Lakini kuna tabia nyingine, sisi wanaume Mwenyezi Mungu ametujalia hatuwezi kufocus zaidi ya kitu kimoja, na wanawake hili walitambua. Mfano, unaondoka asubuhi unaenda kazini, bwana we, ukipita nunulie tambi, tena tambi ninazotaka za sehemu fulani, halafu na tende, sitaki tende hizi, tende fulani. Unaagizishia kama vitu vitatu. Mwanamme hapo kishajiandaa kwenda kazini, mwanamke anaweza akafikiria kama si la mwisho.
Anabeba la mwisho.
Anaanza kufikiria sasa kwa mchina pale pana foleni, anaanza kufikiria nikipita darajani foleni na chombo changu hakina road license, sijui nipite chochoro ipi. Akili yake yote ina focus jambo hili moja, kazini nitafikaje? Kwa hiyo kama hujamkumbusha baadaye, mume wangu usisahau hizo tambi, lakini usipomkumbusha inawezekana akarudi hana chochote. Bwana wewe, hizo tambi vipi? Mke wangu bwana nikukumbusha, na wewe dharau, unadharau, unafanya hivi. Lakini tunasahau kwamba maumbile yako hivyo. Iko siku niruhusu kuzungumza utofauti wa mwanamke na mwanamme, ambao huo katika in psychology, ambao jamii inaweza ikapelekea hata kugombana, kumbe ni tofauti tu za kimaumbile.
Kwenye alright. Sawa. Kwenye vipi hii dharau inaweza kuathiri ndoa ama dharau, jeuri na kiburi inaweza kuathiri ndoa?
Naam, kwa sababu katika ndoa kila mwanandoa ana mahitaji yake. Mwanamke kila siku nasema anahitaji apate mtu wa kumjali hisia zake, pengine mahitaji yake. Lakini mwanamke huyo huyo anahitaji mtu wa kumlinda. Akiwa anaumwa leo, subiri, bwana unaumwa deko tu, niachie mie. Mwanamke huyo hatojisikia vizuri, lakini kubwa anahitaji love, mapenzi. Sasa kama hivyo vitakosekana, manake tafsiri yake atatafsiri kwamba mwanamume huyu ananidharau.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kama hao wote waliosema, namuuliza anaambia, manake huyu mwanamume hamprotect kihisia. Akikuuliza ukimjibu anavyotaka, umelinda hisia zake.
Sawa
Akikuuliza unataka kitu fulani, usimdharau, kamlete, umemjali. Akikimwona yuko ovyo, kwani una nini? Umempenda. Hali kadhalika na mwanamume, tafsiri yake ya mapenzi, atiiwe, apate mtu wa kumheshimu. Na mwanamke basi, mke wangu, mume wangu naenda, usiende, mimi nitaenda. Tafsiri ya mwanamume umemdharau, hamtawezana. Tare basi, mke wangu mimi shoga huyu simtaki. Haiwezekani, mimi sikuchagulia rafiki. Umemdharau. Kwa sababu nini? Anaona huyu mtu, mimi mbona ndo mwenye mamlaka haya, nimemmiliki huyu, mbona hana utiifu kwangu? Sasa hayo yote tafsiri ya wanandoa itatafsirika ni dharau, na hiyo inaweza ikawa chachu ya ndoa hizo, aidha kuwa na migogoro ama kuvunjika.
Mwalimu Hassan, haya tumeona mambo mengi kuhusiana na tabia hii ya dharau. Nacho choyo nacho kinaweza kupelekea dharau.
Naam, choyo hasa malicious envy. Unajua wakati mwingine, kwa mfano mimi tunaanza hizi program anazungumza nini huyu? Kwani hakuna wazungumzaji wengine? Ovyo, funga redio. Umeelewa vizuri eh? Sasa hii inawezekana kwamba mtu inaweza kawa ni upande wa choyo. Sawa, au dharau. Na huwezi kuwa na choyo constantly, usiwe na dharau, kwa sababu ili uwe na choyo kuna mambo mawili uwe nayo, either neema alionayo mwenzio ifanye nini, imuondoke, au alionacho mtu ukipate wewe.
We.
Sasa ili uweze kupata chake kile kwa jamii umchafue, na ili umchafue unaanza kumdharau. Anaongea nini pumba huyu? Anafanya nini huyu? Anafanya hivi, biashara gani? Biashara yake nyimbo. Manake unaanza kumdharau na kuwaaminisha watu adharaulike, lakini chini ya carpet kuna tabia yako ya choyo. Tuko pamoja wazee?
sawa.
Naam.
Hivi utamtambuaje kama mtu anataka kuoa, anataka kuolewa, mtu mwenye dharau, kiburi na jeuri unamtambua vipi? Ina rangi hiyo dharau na jeuri?
Kwanza kabla ya kusema unataka mtu muoane, au sio? Of course tukitaka kuoana, yes, kwa mfano ndio nasema katika mazingira ya uchumba tunaficha tabia zetu nyingi mno Sheikh.
Nimetoa mfano tu.
Hasa kipindi hichi kigumu, kipindi hichi kigumu cha huo mchakato Yes.
Tunaweka zile zenye rangi nzuri tu mbele.
Kwa hiyo mtu anaweza akaficha tabia zake. Lakini hata hivyo kama ni tabia yake, kadri mtakavyokaa unaweza ukamtambua huyu mtu ni jeuri, kiburi. Moja, kama utaona mtu hapendi kujishusha, tatizo hilo. Kama mtu atakuwa fedhuli katika kujibu, tatizo hilo. Kama mtu unampa maagizo hayafanyi, ni tatizo hilo. Kama mtu zote hizo maana yake unaweza kumbaini kabisa. Na hakuna tabia hatari Katika masuala haya mahusiano, kama si tabia ya dharau, jeuri na kiburi, binadamu anaweza kuvumilia mambo mengi. Si mchafu, si hujui kupika, si nini, mtarekebishana mbele kwa mbele huko, lakini tabia hiyo ni tabia very dangerous. Psychology means mind, akili.
Mindset hiyo, eh?
Kwa kama akili itakuwa haifanyi kazi vizuri, na tabia zako zitakuwa ovyo, na tabia zako na matendo yako na akili, ndio unaingia changamoto ya afya ya akili.
Ndio utaingia kwenye ile changamoto. Safi sana.
Hivi ni kweli mtu akijua udhaifu wako Mwalimu Hassan, huyu anaweza akakudharau?
Naam, watu wengi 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 wanaojua udhaifu wa watu wanawadharau. Si busara, na nitafanya mada maalum. Si busara binadamu kueleza udhaifu wako kwa kila mtu, kwa sababu inawezekana kuna baadhi ya vitu unafanya vizuri tu na mtu akatafuta kasoro zako. Siku utakayofunguka kueleza udhaifu wako, huo huo ndio utakaoeneza ili wewe uonekane mnafiki na utajutia katika maisha yako. Si kila mtu umwambie udhaifu.
Kwa nini ulisema?
Kwa nini? Na udhaifu uko mwingi, uko udhaifu wa maradhi tu ambao wewe unaijua. Kwa hiyo iko fursa inaweza ikaja, akasema ah, yule bwana hata akipewa mtu wenye mgonjwa wa mifupa yule. Umeelewa vizuri eh?
Anakuharibia,
Yes, wakati kuna fursa, kuna watu wana maradhi mbalimbali wanafanya kazi. Kwa hiyo udhaifu wako ukuwe makini sana, lazima utafute mtu maalum kumwelezea, na hata ukimwona mwenzio kwenye ndoa, huyu ropwa ropwa sana, huyu msimbuliaji na gubu, please my brother, usije kumwambia madhaifu yako, atayatumia hayo hayo siku ya kukudoboa.
anakupiga.
Lakini kama ana utu na unahisi atatoa msaada, nawe yake mengi dhaifu amekupa, unamteja kwanza, naam, basi nawe unaweza ukamwambia na ukafungua moyo. Lakini si kila mtu anaambiwa madhaifu ya mtu, ni shida.
Zipi hasa sababu kuu zinazopelekea mtu kuwa na dharau? Kapata, mzuri, mweusi, mweupe sana, mrefu, vipi, yukoje huyu?
Ziko sababu nyingi, ziko sababu nyingine zipo za kisaikolojia, lakini zipo sababu nyingine. Kwa mfano labda kama watu mtakuwa mko pamoja, lakini mna different interests. Interest maana kama nini, matakwa yenu, mahitaji yenu, huyu anapenda hichi, huyu hapendi hichi. Kwa hiyo unaweza ukamshawishi mwenzio, mimi nataka hichi, huyu akasema sitaki, kwa sababu huyu anadharau huyu. Kumbe mna attitude, mitazamo yenu ikawa tofauti na mielekeo yenu ikawa tofauti na malengo yenu yakawa tofauti. Hii mkitofautiana hapa, kila mtu atasema huyu anadharau na huyu atasema na huyu anadharau. Kumbe njia yenu tu, huyu anapita Swafa na wewe unaelekea Marwa huko. Hiyo moja. Lakini sababu nyingine zipo, ubinafsi. Tabia ya ubinafsi mara nyingi inapelekea dharau, kwa sababu mbinafsi anajitizama yeye tu, mwenzio hamtizami. Kwa hiyo yeye akiwa na shida unamsaidia, au sio? Lakini wewe ukihitaji kwako anadharau, basi njoo harusini, haji, basi naomba hafanyi. Ni tabia ya ubinafsi. Wakati mwingine wivu unapelekea dharau pia. Tabia ya wivu inaweza ikapelekea mtu dharau. Unaweza ukaja mtu kanuna tu bure bure, salamu aleikum, kimya, kimya, vipi? Pengine kaona tu kuna siku umempakia mtu katika gari, hajui hata umempakia nani. Pengine kaona kibuibui, sawa nimempakia, lakini yule ni mamangu.
Nimeambiwa
Nimempakia yule mtu, nikamuuliza yule ndugu yangu Fatuma anaelekea kazini.
unatoka jirani anakuomba lifti hapo sasa.
Unafahamu eh? Dharau vile vile inaweza ikapelekea na dhana potofu. Kama utakuwa una tabia ya kudhani dhani dhani ovyo, unaweza ukawadharau. Mimi nilivyomuona tu ananiona mie kwa kuwa amevaa nguo mbaya hii, kanitizama tu, ile jicho lake tu linaonyesha kama mie kaona mimi siku hizi hata kusemesha simsemesha. Dharau.
Vipi unaweza kujiepusha na tabia ya dharau?
Naam, ziko namna za kuweza kujiepusha na dharau. Kwanza katika nafsi yako ujue dharau ni tabia mbaya na itakuharibia katika maisha yako. Pili, tujue binadamu tunategemeana. Leo unomdharau, kesho anaweza akawa yuko sehemu nyingine. Tulikuwa walimu wa kawaida tu, si ndio? Leo tuna nafasi gani? Je, kama kuna watu nilitaka service ustawi wa jamii akanitolea matusi, leo mimi bosi wake atanitazama vipi? Sijawahi kufanywa hivyo eh? Wala maafisa wangu hawafanyi hivyo. Kwa hiyo tunategemea, tujue tunategemea, lakini tuwe na self discipline, nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ndio itakayokufanya wewe ujue kwamba hichi kitu kibaya, hichi kitu kizuri. Na mwisho kuliko yote, tujue dharau ni chanzo cha dhambi nyingi. Ukiwa na dharau, Utakuwa na choyo wakati mwingine. Ukiwa na dharau utakuwa mbaguzi. Ukiwa na dharau utaona uliye naye hana thamani, utatafuta mwingine nje, utazini huko. Ukiwa na dharau utaona huyu mtu yule mnyonge tu wa kawaida bwana, subiri nimuonyeshe. Sawa, utashirikisha Mwenyezi Mungu. Hakadha.
Nani anayeathirika zaidi kisaikolojia? Anayedharau, anayedharauliwa?
Yes, kwa kawaida inategemea mazingira gani. Kwa mfano, mtu kakutukana we, ukamnyamazia kimya, ukamdharau, anaumia mtukanaji
Kwa sababu
Ikiwa popote pale.
popote.
hupati kumjibu.
Kuna nini, sio nini, sio nini, sio nini, kimya.
Asante.
Ni pigo moja tunaita kwa Kiarabu dharban kawia, kipigo kitakatifu kweli kweli.
Kawia.
Unaona? Lakini mtu anayedharauliwa wakati mwingine anapata maumivu zaidi kwa baadhi ya mazingira, hasa kwa yule mtu, mimi mbona namthamini, mimi mbona namjali, mimi mbona namnyenyekea huyu, mimi mbona najishusha huyu, lakini ananidharau. Unapata pain hasa kwa mtu unampenda.
Dharban kawiya.
Kipigo kitakatifu.
Sawa, tumalizie, nafikiri tumemaliza.
Kumbuka leo tulikuwa tukizungumzia tabia ya dharau. Kama kutokana na mazungumzo haya basi umeweza kujijua kama una dharau, kwa hiyo utachukua fursa hii kuweza kupitia kipindi hiki kuweza kubadilika.
Na wiki ijayo Dasha, kwa sababu tutakuwa ndani ya sikukuu, tutafanya mada ya furaha, jinsi ya kuitengeneza furaha katika maisha.
Msikilizaji. Aha, furaha. Furaha.
Asante.
Ulikuwa nami mtangazaji wako Asha Haji pamoja na mwenzangu Salum Othman, na tulikuwa naye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, fundi wetu wa mitambo Shawal Muhammad Zam, piga picha wetu hapa ni Ali Ami Hassan au unaweza kumuita Ali Shaf.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.